East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Eyo, ni aje? Hii ni wiki nyingine tena hapa hapa ndani ya Copa Coca-Cola kupitia EATV, tukikuonyesha vipaji vya soka kutoka shule mbalimbali zilizofikiwa na Copa Coca-Cola 2017. Na leo tuko ndani ya Dome katika shule ya sekondari Viwandani, na kuna vipaji vingi sana kuhusu soka. So chill hapo hapo na Coca-Cola yako ya baridi kabisa, ukiicheki Copa Coca-Cola ndani ya Dome. Nikizungumzia mpango mzima hapa, nazungumzia mahojiano yaliyofanyika na wachezaji, wadau wa soka ndani ya Copa Coca-Cola 2017. Na kwa leo nakukutanisha na wachezaji wa soka kutoka Viwandani Sekondari hapa hapa ndani ya Dodoma, ambaye ni Salum na Aboubakar. Na mpango mzima ulifanyika darasani kwao, lakini pia katika uwanja wao wa mazoezi. Hivi ikitokea kocha anakubadilisha namba, namba gani nyingine unaweza ukacheza uwanjani?
Mimi uwanjani nacheza striker, ila ikitokea kama nimebadilishwa namba, naweza nikacheza na fullback, naweza nikacheza center.
Kwa mimi nacheza namba 11, lakini endapo kocha atakaponibadilishia, yani namba 7 naiweza, lakini yani namba ngumu sana kwangu namba 8. Hiyo namba wewe ni kwanza siipendi yani. Muda wangu mimi katika michezo ni pale ambapo napotoka shule na naingia katika michezo, maana najua michezo haimsababishi mwanafunzi kuweza kufeli, na kama akizingatia inaweza ikamfanya mpaka akawa ana performance kubwa katika elimu yake na katika elimu yake.
Sisi wanasoka kiatu chetu tunakiita 6 au njumu, au mtaani kwenu mtakuwa na jina mnaloliita. Niambie Aboubakar, njumu yako ya kwanza nani alikununulia, Mshua au Maza?
Kiatu changu cha kwanza nilichopata cha kuchezea mpira nilizawadiwa na mwalimu. Alinipatia kipindi nasoma shule ya msingi. Alinipaga, nakumbuka siku hiyo tulicheza mpira, hapo nilitoa hat-trick, akanipa zawadi ya kiatu.
Mchezo wa soka una sheria 17. Nyie kama wanasoka mnazifahamu ngapi?
Sheria za mpira wa miguu ninazozifahamu ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni sheria ya ball to hand. Sheria hiyo inatokea pale ambapo mchezaji mpira utakuwa umekuja na mpira kuja na mkono kwenda kwenye mpira, ila sheria hiyo haitokuwepo kama pale mpira utakuja kwenye mkono na mkono ukarudi nyuma, pale mpira utakuwa umehesabika umefuata mkono.
Mchezaji au mtu aliye katika uwanja ni kutumia lugha chafu, sababu haijaruhusiwa katika sheria za mpira. Hiyo ipo kwamba huruhusiwi kutumia lugha chafu.
Sheria nyingine ni sheria ya faulo naifahamu mimi. Kwa mimi ninavyoelewa sheria ya faulo ni pale ambapo mchezaji atakuwa yupo na mpira na mpinzani wake anaenda kumkaba. Faulo inatokea ambapo mpinzani anamkaba mtu mwenye mpira na kukosa mpira na kumgusa mchezaji mwingine pasina kuwa na mpira, pasina kugusa mpira. Hapo sheria ya faulo ndio huwa inatokea.
Hebu niambie wewe kama mchezaji, ikitokea umechezewa rafu uwanjani, maamuzi gani utayachukua?
Katika kuchezewa rafu ni kitu cha kawaida mchezaji katika mpira, na hiyo mara nyingi sana huwa mabeki ndo wanapenda sana kufanya hivyo hicho kitu pale striker anapoenda kufanya mikiki yake katika goli, huwa mabeki wanafanya hivyo vitu. Hichi kitu mwenyewe kishawahi kunitokea na pia naona, ila uamuzi ninaochukua mimi huwa nachukulia ni kitu cha kawaida, ila sometimes huwa na paniki.
Maamuzi nayochukua pindi ninapochezewa rafu ni kwanza nitalalamika kwa refa. Pindi asiponisikia basi nitakaa kimya, maana ndo mpira jinsi ulivyo.
Shule yetu haina kiwanja cha michezo, ila mimi hadi napata michezo, yani najishirikiana na wenzangu katika michezo. Huwa nikitoka shule hapa huwa naenda najumuika na wenzangu katika viwanja mbalimbali vya mitaani. Huu ndo uwanja wetu tunaofanyia mazoezi, kwa sababu shuleni hatuna kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo tunaamua tunaporudi nyumbani tunakuja kujumuika na wenzetu kufanya mazoezi kama hivi mnavyoona. Ila leo wapo wachache, kuna wengine hawajafika, wana matatizo yao, wengine wako mashuleni.
Sasa unakuja ushapiga zoezi la kutosha, alafu inatokea mechi, kocha anachukua maamuzi ya kupiga benchi, wewe utafanya nini?
Ikiwa nimefanya mazoezi kwa juhudi zangu za nguvu, kwa kujua kwamba kesho kocha ataniweka kwenye mechi na nitaenda kwa sababu napenda nimejiandaa nini. Nikifika kule ikatokea kocha akaniambia kaa benchi hapa, kuna mwenzako anaingia. Ile cha kwanza kwa wachezaji, kama mchezaji, cha kwanza huwa unatamani hata uondoke uwanjani, yani jinsi zile feeling zako utakavyokuwa unazisikia, kwa sababu unakuwa umepasha kwa ajili ya game, afu kocha anaenda imetokea na kuweka pembeni kwanza, kaa utulie hapo. Ile huwa inauma sana. Unakuta wachezaji wengine hadi anachukua maamuzi, anaamua aondoke kabisa kwenye mechi jinsi itakavyokuwa imemuuma. Ila kwa mimi nitasikiliza, kwa sababu yule kocha ndo ananiongoza mimi, sijui kwa nini ameniambia kaa pembeni. Nitakaa nitafuata maelezo yake, kwa sababu yeye ndo ananiongoza mimi, siwezi kumpinga.
Kwa upande wangu mimi, kwa mfano ikatokea nikawa ni yani nimepiga tizi alafu kesho ndo mechi alafu kocha asiponipanga. Yaani kiukweli kwanza nitaumia. Kiukweli tu nitaumia yani kwa sababu yani itaniumiza sana yani. Mimi ninapocheza mpira yani natamani je nifike level kama ya Neymar jinsi alivyo anapocheza mpira. Nifike mbali kama mwenzetu Samatta jinsi alivyoweza kutoka. Na mimi pia natamani niweze kutoka niwe kama Neymar. Yaani Neymar kwanza sio mchoyo. Yeye ni mtu wa kutoa pasi, kutoa assist, lakini mtu yeye sio mchoyo.
Tukaona sio kesi, mpango mzima ikasogea hadi kwa mama mzazi wa moja ya mshiriki wa mashindano ya COPA COCA-COLA 2017 Bi Amina Salum. Bi mkubwa, hivi ulishawahi kumkataza Salumu asicheze soka?
Kusema la kweli sijawahi kumkataza. Kwa sababu watu wengi nilikuwa wanasema Salumu huyu anajua kucheza mpira, Anapenda kucheza mpira sana. Akifuatilia kucheza mpira atakuwa mchezaji mzuri sana. Na kwa vile najua michezo ni kitu kizuri, ni kama mazoezi, sikuwahi kumzuia.
Okay, sasa hapa nina maswali mawili ya kizushi. La kwanza, unajua Salum anacheza namba ngapi uwanjani?
Kwa kweli hilo siwezi kudanganya. Hajawahi kuniambia anacheza namba ngapi, ila najua tu anapenda kucheza mpira. Na wala sijawahi kumshuhudia huko uwanjani akicheza. Na napenda sana siku moja nije nimuone akicheza.
Ipo ndani hapa.
La pili, kati ya elimu na soka, ungemchagulia kipi mwanao?
Mimi naona bora endelee na shule, kwa sababu kwanza anatakiwa apate elimu, alafu hayo mambo ya mpira atajiendeleza tu, atacheza.
Yes, ndani ya Copa Challenge. Hapa tunachallenjiana bwana, kiakili, kimwili na kuona kama uko fiti katika soka. Ni wanafunzi na wanasoka pia. Na hapa ni nje ya uwanja wa Jamhuri Dodoma, na hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Bihawana. Tumewapa challenge hii hapa. Anachotakiwa kufanya ni kupiga danadana huku anatembea, na kila anapoikuta soda ya Coca-Cola anatakiwa kuinywa, na soda zipo 5. Akishinda hii challenge achukua hiyo hapo t-shirt ya Copa Coca-Cola. Twende kazi, tuone kwanza yaliyomo yamo.
Naitwa Linus Julius Wairitu, nasoma shule ya Bihawana High School. Wao wanapigeni basi kelele. Oh, mimi naweza kunywa zote hizi hapa hivi.
Huyo kwanza kama amechemka hivi maana vigezo na masharti vinazingatiwa. Haya, twende wewe Clifford hapo. Utaweza?
Warudini nyuma, rudini nyuma wadau eh. Nataka tufanye fresh nini?
Unaitwa nani?
Naitwa Clifford Michael, nasoma Bihawana kule yani.
Kidato cha ngapi?
Form 5.
Unaweza kupita hapa?
Kama kawa naweza ni fresh.
Zawadi yako umeona kule mbele?
Nini?
Zawadi yako.
Nimeiona ni.
Okay, ni nini ile?
Kuna t-shirt na vivi soda soda hivi navipitia vyote naenda kumaliza na t-shirt.
Ya mwisho.
Baridi inaisha, inaisha, hata usiogope. Kama kawaida inaisha.
Vipi tukaongeza nyingine moja?
Kwa hapa sasa hivi. Kwa hapa enough, inatosha, inatosha. Inatosha.
Ni maswali fulani hivi ya kijanja kuhusu soka, na kama kweli unajua basi tutaongea lugha moja. Na swali langu lilikuwa hivi, hapo katika t-shirt ya Copa Coca-Cola asome vizuri kabisa, halafu atuambie katika neno Copa Coca-Cola kuna jumla ya C ngapi? Umeiona hiyo t-shirt vizuri?
Tayari imeshaisha hiyo. Kwa jina naitwa Nelson Omari. C4. C3.
Ona hapo jichanganya sasa.
C3. C tatu zipo tatu, zipo tatu. C3. Yeah.
Hebu zihesabuni vizuri.
Tatu zipo. Tatu, tatu, tatu. Nne. Nenda chaka. C 1 2 1 2 3. 1 2 3. Na kopa.
Nne. Sasa Copa Coca-Cola tatu.
Kuna C nne.
Wewe je, zipo ngapi? Ha?
Kuna C tatu.
Unasema?
Kuna C tatu.
Unasema?
C tatu. Copa Coca-Cola.
Ha?
C tatu.
C tatu.
Hebu zihesabuni vizuri.
Kuna C tatu.
Mara ya kwanza nimesema kuna C tatu. Mara ya pili naona kama kuna C nne vile. C nne. Ila ona mimi ninavyojua jana ni tatu ja moja Copa. Coca mbili, si ndivyo? Cola tatu.
Haya, neno Coca je?
Coca. Moja. Kuna C mbili.
Acha uongo wewe. Ngoja mimi niwape jibu. Kuna jumla ya C 4 kama unavyoona hapo kwenye hiyo t-shirt. C ya kwanza ni kwenye neno Copa, C ya pili kwenye neno Coca. Lakini hapo katika neno la Coca kuna C nyingine. Na C ya 4 ni hiyo kwenye Cola, hiyo C ya kwanza kabisa kama unavyoweza kuiona.
Hapa tunaangalia uwezo binafsi wa kuchezea mpira, yani kipaji cha kucheza na gozi ndani ya Copa Coca-Cola. Haya sasa, ngoja tuone haya maufundi yenyewe. Asante kwa kuitazama Copa Coca-Cola ndani ya mkoa wa Dodoma. Umeweza kuona jinsi ambavyo vijana wa mkoa huo wakifanya yao na kuonesha uwezo waliokuwa nao katika soka. So next time hapa hapa ndani ya EATV, nasema soka ndio mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.